Maamkuzi mema na mbawazi itokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni. Hujambo na nikualike moja kwa moja kwenye dakika 90, kipindi ambacho kinaangazia matukio na matokeo mbalimbali ambayo yamejitokeza ndani ya dakika 90 kwenye michezo mbalimbali ambayo imechezwa kunako ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia tutaangazia kunako kombe la shirikisho, bila kusahau tutaangazia kwa utuo ligi ya mabingwa barani Afrika, kile ambacho kimejiri na kuchukiwa nafasi. Kwa ukubwa zaidi tutatazama timu za nyumbani kwa maana ya Simba na Yanga kwenye uwakilishi wa kimataifa. Hapa studioni pamoja nami nimeambatana nao sako kwa bako, ninaye James Samuel, lakini pia ninaye Abdullah Mkeyenge, bila kusahau Leonard Msukula. Tuko sako kwa bako nawe mtazamaji kutokea sasa mpaka tamati. James, karibu sana.
Asante.
Leonard, mara ya kwanza tunaketi pamoja eh?
Naam. Hii ni mara kuna mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye World Cup Special kama utakumbuka.
Yeke hii kwenye kumbukumbu zako. World Cup, achana World Cup special kaka. Dakika 90 ni mara ya kwanza.
Dakika 90 kwa mara ya kwanza.
Basi weka kwenye kumbukumbu zako, itakusaidia siku za usoni.
Asante sana.
Bwana Mkeyenge, vipi?
Safi.
Mbona umefurahi sana?
Ni kama unamdogosha hivi bwa mdogo.
Ndugu yangu huyu mtoto wetu tunamkuza.
Aijaje kwenye kumbukumbu.
Na itamsaidia siku zake za usoni.
Ni kweli sahihi.
Bana, tutaangazia raundi michezo minne ambayo imepigwa kwenye weekend iliyopita kwa maana ya ligi kuu ya NBC Premier League. Tumeshuhudia michezo minne kupigwa katika viwanja mbalimbali, huku tukishuhudia mabao katika michezo mitatu ya mzunguko wa 24, huku michezo mingine ikitarajiwa kutimua vumbi kuanzia hapo kesho. Bana James, kesho tuna ile Mzizima Dabi baada ya kushuhudia michezo ya jana ambayo imechezwa jana. Kulikuwa kuna mchezo mmoja kama kumbukumbu zako ziko vizuri, utakumbuka Polisi Tanzania.
Yes, Polisi Tanzania waliokaribisha Tanzania Prisons.
Prisons, yes,
Ilikuwa ni mashemeji dabi.
ndio.
Yaani kwa mtu yoyote ambaye anafahamu mahusiano ya haya majeshi anafahamu ni kwa namna gani wanakuwa na mivutano yao, na mivutano yao baada ya hizi timu kuwa Premier inahamia kwenye mpira wa miguu, lakini mara nyingi wanakuwaga na dabi kwenye paredi.
Kabisa,
Yes, kama unakuwa ni mfuatiliaji mzuri au mimi naweza nikawa na experience nzuri kwa sababu mimi ni mtoto wa kota. Yaani mimi nilizaliwa na wazazi ambao ni askari.
ndio,
Kwa hiyo ikitokea zile sherehe zile za uhuru, zile sherehe ambazo zinahusisha zile parade kubwa, ukienda magereza na polisi wanavyokaa kushangilia ikiitwa kikosi ambacho kinatokea polisi au kinatokea magereza, inakuonesha ni namna gani umekuwa na mivutano mikubwa.
ndio,
Au ukiwa unakaa kwenye kota ambazo kuna ujirani wa kota ya magereza na polisi, kunakuwa na kitu.
Na Polisi
Sasa wakikutana kwenye mpira, shughuli ndio inakuwa kama ile ambayo ilikuwepo jana au zile ambazo zilikuwa zinatokea huko nyuma.
ni kama kifungua kinywa hivi nikimwalika James Samuel, lakini pia nakualika nawe mtazamaji tuwe sanjari kutokea sasa mpaka tamati ya dakika 90. Ni 30 33 ambazo zimegawika kwa ajili ya kukushibisha matukio yote ambayo yamejitokeza kwenye dakika 90 uwanjani. Bwana, tuanze mechi baina ya Kagera Sugar Super Nkurukumbi dhidi ya Namungo. Mchezo huu ulipigwa kwenye uwanja wa Kaitaba kule mkoani Kagera, na mechi hii ilimalizika kwa bao 1-0. Wauaji wa Kusini The Southern Killer wakipotea, bao likifungwa na Eriki Mwijage, mchezo ambao tuliushuhudia ukitawaliwa na ufundi mwingi kweli kweli, licha ya kwamba tunaamini watu wengi hawakuutazama mchezo huu kufuatia kuwa na mechi ya kimataifa ile ambayo ilipigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukianza kwako Abdullah Mkeyenge, ulikuwa ni mchezo wa namna gani ambapo Kagera Sugar Super Nkurukumbi walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Southern Killer wauaji kutoka kule kusini mwa Tanzania Namungo Football Club?
Ya, ulikuwa mchezo mzuri ambao tumeona bao likipatikana dakika za mwishoni kabisa mchezo ukiendelea kutamatika.
Ndio.
Bwa mdogo Eric Mwijage anaunganisha mpira mzuri ambao umetokea kule kulia.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini nikiwatazama Namungo siku hizi ni kila siku inavyozidi kwenda ni kama unazidi kwa timu ya kawaida.
Ndio. Kivipi?
Kwa maana ya timu, jina lake na hata baadhi ya wachezaji
Mwanzoni ulikuwa unaiona Namungo ni timu ya namna gani?
walivyokuja walituonyesha ni kama timu ambayo kipo lichotuletea, ambapo labda kama Abu Kalba katikati ya Simba, Yanga, Aba na Azam na nini, nadhani tuliwaona walivyokuja, lakini kila wanavyotoka msimu mmoja kwenda mwingine, Namungo wamekuwa ni kama timu tu ya kawaida hivi ambapo labda wakicheza tutafuatilia tu kwa maana ya kufuatilia, lakini sio kama ile zamani labda unasema bwana Namungo leo anacheza mna masiana, labda mtaenda kumuona Kikoti, labda kina nani, kwa sababu hata ukienda kutazama wenyewe muda mwingine Kikoti anacheza, muda mwingine anacheza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sijui imekuwa ni timu ya namna gani sasa hivi Namungo.
James, wauaji wa kusini wamepotea kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya Super Nkurukumbi wana Tamtam.
Kiufundi zaidi, uliutazamaje mchezo huu? Bao la jioni sana likiwanyong'onyeza Namungo na likampa nafasi pia Mecky Maxime pengine kufifisha maneno ambayo alikuwa anasemwa. Alikuja kwa kasi, lakini akaanza kukosakosa matokeo, sare zikawa nyingi, hatimaye anapata alama tatu kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi nzuri ambayo ilifunikwa na wimbi la mchezo wa CAF Champions League wa Simba, kwa sababu ulikuwa wanacheza kwenye muda mmoja, lakini kwa mtu ambaye alipata fursa ya kuutazama, mimi nilipokuwa palikuwa na TV mbili, lakini nilipata muda pia wa kuangalia kwa jicho la ziada zaidi, kwa sababu Azam TV wanafanya hiyo kazi ya kureplay hizo game.
Kabisa. Wanarudia, ndio
Ukiangalia ilikuwa ni mechi ambayo timu ambazo zina falsafa inayofanana.
inafanana,
Ukimtazama Meki anaweka mpira chini, anaruhusu timu yake icheze.
ndio cheze
Same kwa Kitambi ambaye yuko na Namungo. Siku hizi imekuja identity ndani ya kikosi cha Namungo inafahamika, yani ni watu ambao hawawezi kubutua popote pale, watajaribu kuanza mpira kuanzia nyuma kwenye arc. Moja kati ya kitu ambacho mimi kilinistajabisha, kuna wakati wakiwa wako 1-0 nyuma dakika ya 92, beki Oruchumu amefungua na Pateni amefungua. Yani kwenye wakati ambao uko 1-0 ulikuwa unatamani labda kipa apige mpira mbele watu wakagombanie, lakini timu imebaki kwenye shape ile ile.
mbele, ndio wagombanie shepu yao,
Yani watu wanataka kucheza from the behind.
ndio
Ilikuwa ni mechi ambayo watu walikuwa wanashindanisha akili pale katikati.
akili kabisa,
Nilimwangalia Yusuf Dunia Lwenge akifanya kazi ambayo ilikuwa ni ngumu kwa kiasi kukabiliana na Frank Domayo, kukabiliana na Jacob Masawe, lakini wakati huo huo Pius Buswita akioperate kwenye lile eneo. Lakini vile vile nilimwangalia Abdalla Seseme akiwa anafanya kazi nzuri kutokea chini, akisupport mashambulizi kwa Meshak Mwamita ambaye alianza, lakini mwalimu baadaye aliona anazidiwa kwa sababu wale mabeki wawili wakati wa Namungo walikuwa wanamzidi kwenye mipira mingi ya juu, na mara nyingi Meshak Mwamita alikuwa anakimbia kwenye eneo ambalo alikuwa anatakiwa asimame, akawa anakuja zaidi kucheza pembeni upande wa kulia, ambapo haikuwa mpango wa mwalimu kumtumia namna hiyo.
ndio mwalimu
Lakini alivyoingia Anwar Jabil, kuna maswali alikwenda kuwauliza wale mabeki wawili ambao walikuwa comfortable wakati wanacheza na Meshak Mwamita. Anwar Jabil ni mzuri kwenye kupambania mpira wa juu, lakini vile vile ni mzuri kwenye kusababisha watu waje wafate mpira wa pili ambao utakuwa unakuja kuanguka.
kabisa,
Kwa kulikuwa na kitu ambacho kilikuwepo, lakini ukiangalia kwa Namungo, display ya timu ilionekana kucheza vile vile kadri muda wa timu ilivyokuwa inazidi kwenda.
inazidi kwenda
Substitution ziliwasaidia Kagera Sugar tofauti na Namungo ambapo walifanya sub. Niliona Kikoti aliingia akitoka Buswita, lakini baadaye ikaja ikafanyika panic substitution kwa sababu tayari wako nyuma na hakukuwa na haikuwa na faida kubwa sana. Nimesema ya Kagera ilikuwa na faida kwa sababu Anuari alikuja kuongeza kitu pale alipokuja kucheza kwenye lile eneo.
disturbance kwa mabeki wale.
Ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa na mechi nzuri yenye hadhi, goli ambalo limefungwa na bwana mdogo Mwijage, miongoni mwa makosa ambayo yamefanywa na safu ya ulinzi.
Mwijage
Ukilirudia utaona mlinzi wa kati ambaye amemzidi 8, hata nguvu naamini ni kubwa zaidi kwake. Tazama mpira wakati unapigwa hapa, yule Mwijage anajiweka kwenye nafasi, then huyu beki amemwangalia tu, yani hajafanya marking, hajajishughulisha naye, kamwacha tu bwana mdogo ametoka kwenye eneo lile, amekuja amemuini, amekaa mbele yake. Mtazame pale, alikuwa free kwa wakati ule, dogo akamfuata yeye, akuona kama ana madhara, akamwacha bwana mdogo akapiga bicycle kick, akawa amefanya kitu kizuri ambacho ilikuwa ni volley
ya semi volley aliunganisha kama alivyokuja,
alichapa volley, lakini ilikuwa ni kitu kizuri kwa Mwilu. Na kwanza kwenye huu mpira ambao ulitolewa, bahati mbaya tunaona wakiwa wanaanza kurusha, aliyeutoa huu mpira aliutoa kwenye mazingira ambayo binafsi ukija ukirejea unajiuliza kwa nini hakuupiga utokee mbele, kwa sababu aliutoa safe tu kabisa kwamba mtu amempress akaona bora ni utoe, akautoa tu pale kwenye ile njia, akuiona hatari ya kesho.
ndio auweke tu nje
Lakini kumbe bado hawakuwa organized, licha ya kwamba walikuwa na namba kubwa ya watu.
kabisa kabisa.
Muangalie nani alipotoka kwenye mgongo wa Frank, akaamua kuja kukaa kwenye hilo eneo la ndani. Msifu Yusuf Mwilu ambaye alikuwa anarudi kwenye majeruhi, anakuja anatengeneza bao pekee ambalo linafungwa, na hili unakuwa ni ushindi wao wa kwanza kwenye ni Dickson
Ni Yusuf, ni
Diki.
Mwilu.
Dickson.
Yes, ni Dickson Mwilu.
Sawa sawa James.
Labda ni mchallenge James hapo. Ni mchallenge James hapo. Ninavyoelewa mimi mtu akiutoa mpira kama vile kimtani sema bwana njoo tukabeote.
Ndio.
Sasa ukiwa kama namba 5 unatakiwa uifanye hiyo kazi.
Yeah.
Ya kumwambia mtu kwamba si ushatoa mpira, it means tunakaba wote.
Njoni, njoni, njoni. Yeah.
Organize sasa safu yako ya ulinzi sasa tuone.
Ya ulinzi.
So makosa ya vile mtu anakaa free, anatoka eneo moja free, anakuja eneo la pili tena katikati ya walinzi wakati anakuja.
Yaani kutoa mpira sio kosa, lakini namna ambavyo mtakuja
Kutoa mpira sio kosa.
Okay, labda
Namna ambavyo alikuwa anataka kuorganize defense yake.
kingine cha kuongezea, labda nikishatoa mpira mimi tena ninapaswa niwaambie tena ama
Yeah. Ukishakuwa wewe ni leader, tuna expect utakuwa ni kiongozi kwenye hilo, kwa sababu wewe ndio namba 5, commanding chief kwenye
namba 5. Yeah.
Ndio kwenye eneo ndio.
lile eneo. Ndani ya 18, sauti pekee ya
Njoeni, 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 njoeni.
mtu ambaye anatakiwa kukufanya usifanye hicho ambacho unataka ni goalkeeper. Lakini wengine wote wanapaswa kufata wewe unachotoa, kwa sababu wewe ndio mwenye authorization ya lile eneo kwa kiasi kikubwa.
Unachokisema
Mtu ambaye yuko top ya kwako ni goalkeeper.
golikipa
Na pengine Mkenge, kwa sababu unacheza namba 8 uwanjani, ndio maana haya huyajui. Lakini ungeniuliza mimi nafahamu, kwa sababu unapokuwa namba 5 au mtu anacheza na mlinda mlango anaiona timu yote, lakini namba 5 anaweza akawa na sauti kubwa sana ya kuzungumza na hawa walinzi ambao wanafanya nao kazi. Sawa sawa. Leo naona unataka kuzungumza, lakini utazungumza kwenye mechi ambayo ina
Ya, kuna kitu ambacho hajakimalizia, alikuwa anataka kusema James Samuel, kwa maana ya kwamba Kagera Sugar ndo mchezo wa kwanza anashinda kwenye uwanja wa Kaitaba.
Kwa msimu huu, yeah.
Kabla ya mchezo dhidi ya Namungo walikuwa wamecheza michezo 7 pale, waliopata sare michezo 5, wakafunga michezo 2.
ndio.
Ushindi wao wote waliopata kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo kwa mchezo wa kwanza kushinda kwenye uwanja wa Kaitaba.
Hapo hapo kwenye mchezo wa kwanza, Wagosi wa Ndima Coastal Union wao walikuwa nyumbani uwanja wa CCM Mkwakwani, na nikiungana na maneno ya Leonard, Wagosi wa Ndima walipoteza katika michezo 6 mfululizo bila ya kupata matokeo ya ushindi, na hatimaye katika mchezo wao uliofuata weekend hii iliyopita tukashuhudia wakipata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo linawafanya Coastal Union angalau kuanza kurejesha matumaini ya mashabiki wao kufuatia nafasi mbaya ambao wapo kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. James, Wagosi wa Kaya kupitia Vincent Abubakar Vincent walipata bao katika huu mchezo, lakini ulikuwa ni mchezo mgumu kweli kweli
Yes, ilikuwa ni mechi nzuri. Always napenda kutazama mechi ya Coastal Union wakiwa na Mbeya City popote wanapocheza. Wametengeneza ushindani fulani baina yao.
kabisa.
Na hii mechi Coast walikuwa wanaitaka kwa kiwango kikubwa sana na Mbeya City wanaitaka kulingana na position za kwenye table.
Ndio.
Ukitazama ilikuwa ni mechi ambayo Coast mwalimu alianza na watu watatu ambao watakuwa wanajaribu kupush kwa kiwango kikubwa kuwafungua Mbeya City whether wide au hata eneo la katikati, huku Mbarak Hamza akicheza nyuma yao kwa sababu Enoch Jia alikuwepo, kwa hiyo kama anasimama yeye ndo kama mshambuliaji, alafu Mbarak Hamza atokee nyuma yao, huku Vincent Abubakari na huku Ahmad Majimengi.
Ndio.
Enoch Jia ndio alitengeneza ili bao kwa Yusuf Vincent Abubakari.
Vincent Abubakar.
Vincent Abubakari ana jina ambalo linafanana na Vincent Abubakari yule Mkameruni
Na Vincent Abubakar
Kamerun,
ambaye anacheza Besiktas saizi ya Uturuki, ya ambaye yeye baada ya Ronaldo kufika yeye aliamua kuondoka.
ambaye amempisha Ronaldo
Wengi wakadhani, wakatengeneza scenario kwamba Ronaldo sijui alitengeneza maneno.
kuondoka. Amempisha Ronaldo.
Juzi ameenda kuadmit kwamba Ronaldo alimuomba kubaki, ila yeye akasema nataka niende Ulaya kwa sababu ni karibu na familia yangu, ambapo Uturuki na Ufaransa ni karibu kuliko kule Saudi Arabia ambapo alikuwa anakaa.
Okay. Okay. Saudi Arabia. Sawa sawa.
Huyu bwana mdogo ana jina ambalo linafanana na yeye, na nadhani huu ni msimu wake wa pili kwenye ligi kuu.
Yeah.
Amekuwa na inconsistency, hana ule mwendelezo ambao umekuwa mzuri, lakini kitu kizuri kwake ni mzuri kwenye kushoot, huwa ana nguvu kwenye miguu, alafu pace pia ni moja kati ya kitu ambacho unaweza ukakisifu sana kwake.
Ndio.
Wakati anaanza alikuwa ni kama mshambuliaji wa kati, lakini Coast wanamtumia kama nani. Unaona hii mpira alikuwa nao kiimbwa, lakini reaction baada ya kunyang'anywa, muone pale, yani tayari tukishakuwa na mpira sisi ni washambulizi.
pembeni,
Akawa na joke himbo pia.
Akakimbia kumlazimisha
kazi za mtenje hizo.
Jia afanyeje? Atengeneze hiyo nafasi. Umeona? Yani first amereact kwenye nafasi ambayo fullback yule mrefu yule Mwankemwa sijui Mkamwa alikuwa Blani Mwankemwa anaondoka kwa sababu si mpira wanao wao.
Brown Mwankemwa. Ndio.
Umeona? Baada ya kupata tu kalazimisha kwenye njia, unamsifu, alikuwa na utulivu licha ya kwamba kipa alipunguza goli, akaupiga kwenye kimo ambacho ilikuwa ni sahihi, na bahati nzuri ni dakika ya 10 na hilo goli ndio limekaa mpaka 90, Coast wanapata dakika, wanapata hizo penalty.
Kabisa. 90. Wanapata hizo point.
Amepata hizo point 3. Amefanya kazi nzuri, na hata Coast pia baada ya kufunga ile goli Kwenye kujilinda walikuwa active sana, ilionekana kabisa ile njaa ya kutaka kukitafuta na wamekipata, so tuhakikishe kukipata, kukitunza.
Mkenge Wagosi wa Kaya dakika 10 wanapata bao, lakini wakashindwa kutengeneza bao lingine mpaka mechi inamalizika wakilinda bao ambalo wamelipata kwenye dakika ya 10. Maana yake wakacheza dakika 80 nyingine ambazo zilikuwa mbele yao pasi na kutengeneza nafasi ya bao, lakini vile vile kwa wenzao ambao walipata nafasi ya kufunga, lakini maamuzi ambayo mwamuzi aliyatoa usema halikuwa bao halali. Kuna mchezaji ambaye mpira aliamini kwamba uligonga haukuvuka ile goal line, ukarudi ndani.
Line
Kocha wao mechi yake ya kwanza nafikiri anakaa kocha mpya.
wa Coast.
Yes. Mechi ya kwanza anapata ushindi katika mchezo huu wa kwanza kabisa.
Yeah.
Nafasi waliopo Coastal Union, michezo iliyosalia na matumaini ya wanakosti. Ipi nafasi ya Coastal Union na kile ambacho wamekiona kwenye mchezo huu?
Tunaelekea mwishoni mwa ligi.
Ndio.
Sasa hivi timu hazichezi kwa maana ya kukamilisha ratiba. Zinacheza kutazama table ilivyo. Kwamba tuna mechi labda 8 zimebakia. Katika hizi mechi 8 natoka mechi 3, mechi 5 nitakuwa nyumbani. Katika hizi mechi 5 nikipambana na point 15.
15.
Na kwa msimamo ulivyo point 15 mimi niko salama.
Akijumlisha na alizonazo.
Niko salama na sitacheza playoff. Unajua?
Iwapo atashinda mechi zote 15.
Hiyo hapo ndio hizo hesabu yani. Kwa hiyo unakuta kama kuna kipindi ambacho ligi ni ngumu, basi ni kipindi hiki, kwa sababu kila timu ina hesabu zake. Ni tofauti na mnapoanza, yani ile concentration na commitment sio ya kiwango kikubwa hivyo kama nyakati hizi. Kwa hiyo unakuta kwa mwalimu mpya Coast katika mechi yake ya kwanza inashusha pressure, kwa sababu timu ilikuwa ina struggle kupata ushindi. Mara wameenda wamefungwa, mara wamepata sare, wamefungwa, wamepata sare. Lakini siku ya kwanza kazini mwalimu anasimamia timu anapata matokeo, itarudisha na mashabiki ambao labda huenda wamekatia timu tamaa na kuamini labda tunaweza kuteremka daraja ama tukapata nafasi ya playoff. Kwa hiyo kwa mwalimu, yes, mwalimu kwake ni kitu kizuri, yeye mwenyewe kajiondolea pressure, kwa sababu ni kama unamchukua mgonjwa ambaye yani haongei, watu wanakuja na kizunguka kitanda, unajua. Lakini daktari unakabidhiwa mgonjwa, unakaa naye siku mbili, kapiga chafya. Wanaambiana, jana kapiga chafya bwana Mkenge bwana. Kwa hiyo
Leonard, umeitazama Coast, imeonekana kumekuwa na mabadiliko ya kiuchezaji. Kwanza hesabu za mwalimu anavyoanza, Mabadi Maulid Mabadi anatokea kwenye bench. Hamadi Maji Mengi tumemzoea akicheza winga, lakini mechi iliyopita alianzia kucheza kama mshambuliaji wa kati. Namna ambavyo imecheza Coastal Union na kile ambacho amekipata katika mchezo huu uliopita.
Ushindi wao wa kwanza kwenye mwaka wa 2023 of course katika nafasi ambayo mwalimu anaweza kuitumia zaidi katika upande wa kushoto, ambapo umesema kwamba Maji Mengi amekuwa akipenda kupitia katikati, lakini katika mchezo uliopita huu dhidi ya Mbeya City alimweka upande wa kushoto, kwa maana kwamba alikuwa anatokea sana upande wa kushoto, na nafasi ambazo zilitengenezwa nyingi za Coastal Union zilikuwa zinatokea upande wake. Na hata ukiangalia nafasi ambayo ilitengenezwa kabla ya nafasi hii, kulitokea kuna cross alipiga Maji Mengi ikaleta madhara, lakini kuna free kick ambayo inagonga post na zote zilitokea kwenye upande wa kwake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uwepo wake Maji Mengi, lakini namna ambavyo wanafanya makosa wa Mbeya City. Changamoto ambayo aliitumia zaidi mwalimu wa Coastal Union ni namna ambavyo aweza kutumia madhaifu ya Mbeya City ambao mara nyingi amekuwa ni wakati wa transition to defense, kwa maana ule wakati wa kurudi kwa kukaba. Ukiangalia ambacho ameelezea James Samuel kwamba baada tu ya kiungo kupoteza mpira, changamoto yao ndio kubwa iko pale Mbeya City. Hata goli dhidi ya Simba kama utakumbuka, walikuwa na mpira wao, ukishaupoteza maana yake jukumu lako sasa ni kukaba. Pale wanaposhindwa kufanya kurudi kwenye structure yao mapema kama walinzi, lakini kwa kwenye zile nafasi muhimu. Wanaweza wakarudi kwenye nafasi zao, lakini wanashindwa kukaa kwenye maeneo sahihi. Changamoto ambayo iliwakuta na ule Vincent Aboubakar akaweza kuitumia. Na lakini pia wakati wa umepata bao moja, ushapata bao moja dakika 10 ukaweza kulimudu mpaka dakika 90, inamaanisha kwenye vyuma kubadilishia nguo kipindi cha pili mwalimu anakuja na plani kidogo ya kulinda, kwa maana kwamba ameona kwamba dalili ya kuongeza bao la pili inaweza ikawa ni changamoto, naweza nikatoka mlango nikashindwa kufunga mlango then nikapata bao kwa. Kwa hiyo alichokifanya pia ni kuongeza idadi ya viungo wa wakabaji pamoja na eneo la ulinzi kuliweka sawa. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha msingi ambacho nikigusa kwa Mkenge, amesema kwamba hichi kipindi ni kipindi cha kuweka sana concentration. Mimi nakataa. Unajua kwenye ligi kuu siku zote zile mechi 15 za kwanza Ndizo za kuzitilia maanani, kwa sababu wakati wenzako wamelala, wewe ukiamka kwa mapema ukazifanyia kazi, ukazichukua pointi tatu muhimu kwa kiasi kikubwa, inamaanisha katika mzunguko wa pili utafanya kuchukua chukua tu kama sare, kama nyumbani unachukua ukiwa huna pressure. Ndicho ambacho yes, of course umetoa mfano hai sana Singida Big Stars.
Walichokifanya Big Stars hicho wakati wanaanza mechi
Hata ukiangalia Yanga pamoja na Simba ndizo timu ambazo waga zinaongoza kuvuna alama tatu katika mzunguko wa kwanza, kitu ambacho katika mzunguko wa pili wanapoteza ile pressure ya kupoteza michezo.
na Simba
Leo hii timu nyingi kama Polisi, Ruvu Shooting ana pressure kwa sababu hana tena point ambazo zinaweza kufanya abaki kwenye ligi kuu.
kabisa.
Lakini kama angevuna mzunguko wa kwanza, angekaa vizuri, akiweza kudominate michezo mbalimbali, asingekuwa na pressure hii. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wakati unaandaa plan zako kwenye mwanzo wa msimu, lazima utenge zile mechi 5 za kwanza, uangalie katika timu ambazo mimi nilingana nazo ubora, niweze kuzivuna nichukue alama tatu ili baadaye mzunguko unaofuata nisiwe na pressure kiasi kikubwa.
Maandalizi makubwa yanahitajika zaidi kwenye pre-season wakati unaiandaa timu kuelekea kwenye mashindano. Leonard Msukula ndo anasema hivyo. Mimi ni Hassan Ahmed, yuko James Samuel, lakini pia yuko Abdullah Mkeyenge. Hii ni dakika 90. Tuko nawe sako kwa bako mtazamaji. Kikubwa ni kukushibisha matokeo ambayo yamejitokeza katika michezo iliyopita. Bana, tulianza na kuizungumza vita ya majeshi kwa maana ya vita ya kipolisi. James akafungua kinywa kwa astaftah ya kutueleza kile ambacho kimetokea. Tunarejea tena hapo hapo. James Samuel, Kelvin Kongwe Sabato, Kelvin Kiduku amewafungia polisi bao dakika za jioni kweli kweli ambazo zimeamsha matumaini ya polisi. Walikuwa chini ya msimamo, lakini mara baada ya kupata bao lile wakatoka chini ya msimamo wakawashusha Ruvu Shooting na mechi ikamalizika kwa ushindi wa bao 1-0. Tuzungumzie goli, namna ambavyo linafungwa na namna ambavyo safu ya ulinzi ilivyokuwa imekaa, tukianzia hapo.
Safu ya ulinzi ilikuwa imetengeneza ile compactness, kwa maana ya kwamba tunapolinda tunatakiwa tuwe compact.
Ndio.
Na compact inapatikana vipi? Idadi kubwa ya watu kwenye eneo letu.
Kabisa.
Whether tutakuwa beaten kwenye ufundi wa mtu mmoja mmoja. Umeona agility, uwezo wa kukimbia na mpira na kufanya kitu aliyoufanya yule bwana mdogo Idi. Tazama namba hiyo. Hiyo ndio ile compact ambayo nakwambia waliifanya, yani walifanya kila kitu, lakini executions ya mtu, umeona walivyokuwa beaten, yani inatakiwa ufanye kazi ya ziada.
Ndio. Ndio.
Imepigwa pass kwa Idi, lakini Idi alivyoulisivu mpira ukaenda mbele na namna ambavyo aliurudisha tena, nadhani kwa Juma Kukuti ambaye ni fullback wa kushoto, kama sio yeye basi atakuwa yule Sambade Mushi.
Kabisa, kabisa. Ndio. Wa polisi ni Juma Ramadhani Kukuti.
Kukuti ndo aliurudisha tena kwa Idi kupiga ile cross ambayo ilikuwa ni ndefu na hawakuweza kugusa. Unamsifu Kanduru ambaye aliufuata mpira kwenye goal line ukiwa unaelekea kutoka na kwenda kuwa goal kick.
Kutoka.
Kwa hiyo akaurudisha kwenye uwai. Angalia walivyoanza.
Muone hata Kiduku anavoomba mpira wakati huko upande huu.
Yes.
Muangalie Kiduku alipo, afu angalia anavoomba mpira akaukosa.
Angalia huo mpira mrefu ulikuwa kama unaondoka, alafu Kevin anauomba ndani.
Yani kaomba mara mbili.
Alivyouomba ndani bila kuwa comfortable, kuna mtu akaja.
Ndio.
Yani ile ndio hali tunaosema ni compact ile.
Ndio, ndio.
Walivyokuwa wengi, tazama kwa haraka haraka kuna watu 8 kwenye penalty box, yani 18 ina watu 8.
Ndio.
Kufunga hapo sio jambo dogo.
Kabisa, kabisa.
Ndio maana unarudi kumsifu Kevin Sabato Kongwe. Alivyopasiwa mpira na Kanduru, akuwa na papara kwa sababu anajua kuna idadi kubwa ya watu, nini ambacho anatakiwa kukifanya. Receiving, akamdash mtu wa kwanza akapita. Alivyokuja kuupiga kwenye execution sasa, kuumalizia sasa ndio kitu ambacho nakisifu zaidi, kwa sababu huo mpira umekuja wa kwanza, kampunguza mtu. Angalia alipoweka, aliweka sehemu ambayo sio bahati nasibu, ni mara nyingi ni riski mpira hata ukagonge chuma au utoke, lakini nisipige kwa kukamia au kuuma meno nikaenda kuwababatiza idadi kubwa ya watu ambao wako mbele.
Ndio.
Polisi walihitaji mtu wa namna hii, na ndio maana unaona klabu ilikuwa na top scorer kiungo ambaye alikuwa ni bwana mdogo Kipemba.
Kabisa. Kipemba mwenye mabao matatu.
Kulikuwa na washambuliaji wengi walikuwa hawapo. Kevin Sabato Kongwe kufunga goli hili kwenye michezo hiyo ambayo haijafika mitano, kashafikia idadi ya mabao ya top scorer wa timu.
Kipembe, yeah, mabao matatu.
Kwa timu ilikuwa inamisi mtu wa namna hii, mtu ambaye anaweza kutake risk kwenye wakati huu, mtu ambaye dakika za jioni mkihisi mna pointi moja anawezeni kuwapa tatu.
Mkenge tumemwona Ramadhani Chombo Ridondo alidash kama kuupisha ule mpira ukapita na ukaenda moja kwa moja kwa Kelvin Kongwe Sabato. Naye huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, walau kwa nusu dakika, namna ambavyo polisi wanaupata ushindi huu.
Yaani ushindi ambao una kwanza umeenda kuwatoa chini kule na umewaleta juu kidogo.
Haujawapeleka mbali sana, lakini kuna kitu umeongeza kwa sababu inarudisha kwanza confidence kwa wachezaji unajua.
Kabisa.
Kwa sababu je, unaambiwa kushinda mechi ama kupoteza mechi muda mwingine kwa ni tabia. Mkiwa mna tabia kupoteza mechi, yani mnakuta kuna mechi mnaweza mkaingia mechi ambayo labda katika mizania ikiwekwa labda nyinyi mna nafasi kubwa ya kushinda, lakini katika hali tu ambayo isiyotarajiwa mnaweza mnapoteza.
Ndio.
Ni kama kwenye kushinda, mnavyokuwa mnashinda, kuna mechi ambazo labda mashabiki wenu wanaweza kawa wana labda mbona mechi ya leo ngumu, nini kinatokea mpaka dakika hii sababu hatujapata goli, lakini nyinyi wenyewe mnaocheza wachezaji, tutashinda tu. Basi na dakika 81 mtu kapiga cross kati ya Eda chuma. Kwa hiyo unakuta ni tabia. Kwa hiyo Polisi walivyoshinda mechi hii inawajengea kidogo confidence kuelekea katika michezo inayofuata kabla ligi kumalizika.
Raundi ya 23 ya ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, endelea kusalia papo hapo ulipo, tutarudi.
Nawekwa tena.
Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Umefanya jambo kubwa kweli kweli. Hizi ni dakika 90 ambazo zimepambwa na wachambuzi jadidi mno. Ni wachambuzi wabobevu, naye James Samuel, lakini pia yuko Abdullah Mkeyenge, bila kusahau Leonard tuko naye hapa, tukiamini kabisa tunakwenda unyo unyo, kwa maana ya hatua baada ya hatua, sisi na wewe mtazamaji ambao unafuatilia matangazo haya mubashara kabisa. Kwa sasa tutazame mchezo wa Geita Gold dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Nyankumbu kule mkoani Geita. Rekodi ya Geita Gold kuto kupoteza katika uwanja wa nyumbani imeendelea baada ya kutoa kipigo kizito cha mabao 3-2. Leonard, mechi ilikuwa dume sana, mechi ilikuwa nzuri sana. Ni wapi ambapo alikuwa bora Geita Gold kuweza kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani, lakini pia kuendeleza rekodi ambayo wako nayo kwenye uwanja wao wa nyumbani?
Unaweza ukasema ni ukiona Geita Gold imefungwa basi imefungwa Kaitaba. I mean CCM Kirumba.
CCM Kirumba.
Ukiona imefungwa. Na mara nyingi tayari ushapata ile confidence kwenye uwanja wa Nyankumbu, kitu ambacho tayari moja kwa moja kimeingia kwenye mindset ya wachezaji ambapo tuko nyumbani tunautumia vema.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku unaweza ukasema ni mipango yao ambayo wanaingia nayo kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Inaonekana mwalimu ashaifanyia kazi, ashafanya homework yake, kaangalia madhaifu ya Ruvu Shooting, ndio maana ukaona katika kipindi cha kwanza alianza kupress kuanzia juu, kwa maana anajua kwamba madhaifu ambao wapo nayo mabeki wakati wa Ruvu Shooting wamekuwa wakikosea sana pasi zao wanapotaka kuanzisha mashambulizi yao kwenda upande wa katikati. So ukawa na press kuanzia juu, kitu ambacho kinawapa nafasi wao kupoka mipira kwa haraka then kufanya mashambulizi. Hata ukija kuangalia mwisho wa siku magoli ambayo amekuwa akiyafunga, utakuja kuangalia kwamba miongoni mwa magoli ambayo amekuwa akiyafunga Geita Gold na hata kujaribu kupiga nje. Utakumbuka kwamba mara msimu uliopita walikuwa wana uhakika kuweka mpira ndani ya 18 inamkuta George Mpole na anaweza kuscore, lakini kwa kipindi hichi baada ya kukumbana na changamoto kutokuwa na center strike kwa maana ya target man ambaye yupo kwenye kikosi, wameanza kujaribu kupiga mashuti kutokea nje. Ndio maana umeona mchezaji kama Edmund John ambaye mara kadhaa amekuwa akijaribu na amekuwa akitia kambani magoli kutokea nje ya 18, kitu ambacho umeona kwamba sasa hivi tayari mwalimu kashaona kwamba kuna changamoto kukosekana kwa mtu ambaye yupo ndani ya 18 ambaye anaweza kumalizia mipira ambayo itakuwa inapigwa. Kwa hivyo
Juzi wamefunga goli 2 ndani ya 6 na zote zimefungwa kwa vichwa.
yeah. Of course.
Amefunga Bashima Saite na amefunga Elias Maguri kwa cross.
Ndio.
Ukiniambia mwalimu ameona kuna faida pia ya kutumia crossbow, nitakubaliana na wewe kwa sababu within penalty box Elias Maguri analuka kufunga goli la tatu, lakini Bashima Saite goli la kwanza
Yeah, ndio.
Ndani ya dakika 15.
analuka ndani ya sita anafunga goli la kwanza mapema dakika ya 4 tu akawa wamewarudishia, so akawa wamefunga goli 2.
Dakika ya 4 ndo ndani ya dakika 15 za kwanza zile.
Lakini ilikuwa ni mechi nzuri kwa sababu comeback ya Ruvu, hawa ndio walipiga from distance nje ya 18 Abdalrahman Musa, lakini na goli lingine ambalo lilikuja kufungwa la pili wakasawazisha.
Yeah.
Ilikuwa ni mechi nzuri.
Goli la pili ilikuwa ndani ya 18. Control nzuri sana ya Abalkasim Suleiman, akautenga ule mpira, Abdurahman kaupokea, akaucheza na mguu wa kushoto.
Hilo ni goli la kwanza sasa.
Ile la kwanza La pili ndo nje ya 18.
Ya goli la pili ndio lilipigwa distance ya.
Basi tuhame kidogo kwenye ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara, NBC Premier League.
Na tuangazie kidogo kwenye ligi ya mabingwa Afrika kabla ya kuangalia kombe la shirikisho. Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, amepoteza tena mara mbili mtawalia, kama si mara mbili mfululizo katika mchezo wake wa pili. Mchezo wa kwanza alipoteza dhidi ya Horoya kule Guinea Conakry. Mchezo wa pili amepoteza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo alijaza mashabiki wengi kweli kweli, na wengi hawakutaraji kama Simba angepoteza kwa kipigo cha mabao mengi kiasi kile. James Samuel alikuwa ni miongoni mwa wafuatiliaji wazuri sana wa huo mchezo, lakini pia Abdullah Mkeyenge, nimeshuhudia makala ndefu sana ambayo ameiandika mara baada ya mchezo ule kumalizika, Simba akilala uwanja wa Benjamin Mkapa 3-0. Unasemaje?
Mimi kiufundi nitawachia Leonard na James Samuel. Wao wanachambua kiufundi the way mechi ilivyokuwa. Mimi nitazungumza vitu viwili tu.
Ndio.
Mpira wetu kuna sehemu umetoka. Kuna sehemu umetoka. Umetoka sehemu ambayo klabu zetu zilikuwa zinatoka katika raundi ya kwanza.
Ndio.
Labda sijui Yanga ama Simba sijui wanapangwa na Kofi ya Ethiopia wanatoka. Labda mnapangwa na Enyimba wanatoka. Tumeshatoka huko sasa hivi.
Ndio.
Yaani sasa hivi kucheza hatua ya makundi kimeshakuwa ni kama kitu cha kawaida kwetu.
Cha kawaida.
Lakini sasa kutoka hapo hatua za makundi kwenda kupambana na hizi giant hakuna namna nyingine.
Ndio.
Hizi tunasikia sijui uwekezaji, mikataba minono, sijui wa bilioni 20 na ngapi na bilioni 20 na ngapi. Viongozi wanapaswa kutoa pesa. Unaweza usisajili kama ambavyo labda Raja wamesajili, unaweza usisajili kama ambavyo labda Wydad wamesajili, lakini kwa hawa wachezaji walioko, labda tuseme kama wa Simba wapo kama kina Chama, kama kina Inonga,
Ndio. Ndio. Sawa dogo.
kina Sawadogo, si jambo, unaweza ukatenga hata bilioni 10 ya kusajili striker, midfield, labda central defender ama na goalkeeper, kuweza kuwachanganya na hawa.
Ujambo lakini.
Mimi nakwambia,
Kwa Simba wanahitaji golikipa tena.
nisikilize, yani kiujumla, yani kwa sababu tukisema Simba anahitaji goalkeeper, tutauliza Simba tena anahitaji striker kwa sababu yuko John Bocco. Tutasema labda Simba anahitaji midfield, yuko Chama. Tutasema Simba anahitaji center back, yupo nani? Mkongomani Nonga.
Inonga.
Kwa hiyo unakuta ili timu zetu ziweze kutoa ushindani dhidi ya giant kama hawa, haiko namna nyingine. Ujue tukiendelea kuamini sijui kwa Mkapa toki mtu, sijui unajua ama zetu ama zao, tutoke katika hiyo dunia. Dunia leo ni dunia ambayo watu wanaweka pesa katika timu zao, watu wanatenga muda mwingi katika maandalizi. Tunakutana hapo wanaume 11 huko, wanaume 11 hapa, kinapigwa.
Bwana bana Abduli, kwani Simba hawajaweka hela?
Inategemea unaweka hela kwa kupamba. It's, no, James, tuongee ukweli. Mchezaji mimi namheshimu sana, namheshimu sana sana sana.
Nani unayemheshimu sana?
Saido Ntibazonkiza. Mchezaji unamtoa Geita akakupe kitu mechi na Raja.
Anaweza kwa nini
Anaweza.
No. Yaani tuongee tu kweli, sikatai, katika level gani?
Ni experienced player.
Kwa sababu wao kina Chama, kwani Chama sio mchezaji?
Kwa level za Afrika.
Ni mchezaji, lakini katika level gani? Kwa kwangu mimi the way tunavyosikia sijui leo umeingia mkataba bilioni 20 na ngapi. Leo timu yetu imeingia mkataba bilioni 10 na ngapi. Zitoke hizo pesa, zingine zikafanyia vitu vingine, lakini watu pia watoe hela wakasajili watu.
Sawa Mkenge. Jimmy, nalitazama kundi C ambalo kwenye ligi ya mabingwa lina wawakilishi wa Tanzania kama Simba, ama mwakilishi ni Simba peke yake.
Yep.
Linaongozwa na Raja Casablanca ambaye ameshinda katika mechi zake zote mbili na alama 6. Horoya ambao walikwenda waliwafunga Simba goli 1, wako nafasi ya pili, wakaenda sare na Vipers ya Uganda, wana pointi 4. Wanafuatiwa na Vipers wenyewe ambao wana pointi 1 baada ya kupata sare. Simba Sports, mnyama mkali wa mwituni, anabeba kundi lote, hana pointi hata moja.
Isivyotarajiwa na tofauti na hisia, na labda kwa Mtanzania yoyote ulikuwa unaamini labda inaweza ikawa tofauti. Yes.
Kabisa kabisa
Hawakuanza vizuri kwenye group stage matches. Fix yao imekuwa ngumu.
kabisa.
Kuanza away na Bamako, mechi ya pili na Horoya, sorry.
Kwanza wewe na Horoya.
Alafu then mechi ya pili unacheza nyumbani, lakini unacheza na Raja Casablanca. Kwenye mchezo Kulikuwa na vitu vingi ambavyo mimi binafsi nilikuwa navitazama, lakini mwisho wa siku nikaja nikasema tu ni quality. Unaweza kusema levels above all, lakini kikubwa ambacho unataka kuenda kufanya, mimi nimeangushwa na technical staff, yani technical bench, na yenyewe imechangiwa kwa kiwango moja.
Kwa nini?
Kitu cha kwanza ambacho mimi binafsi yani nilihisi kabisa kwamba technical imeniangusha, wachana na haya mambo mengine yote, mimi nahisi kama hawakufanya study yao vizuri kuhusiana na timu ambayo wanaenda kucheza nayo.
Kuwasoma Raja. Ndio.
Kuna namna ambavyo Raja wanakuonesha kwamba walimstudy Simba na wakawa wanamlazimisha kwenda kwenye zile njia ambazo walikuwa wameandaliwa kwenda naye na wakaweza kwenda kumbeat.
Sasa
Ukija ukitazama mechi ilivyokuwa inaendelea na namna ambavyo wale walikuwa compact, kwa sababu walikuwa wanacheza na watu watano kwenye line ya mwisho, lakini hawa wako away wanacheza na watu watano kwenye line ya mwisho. Simba wameopt kucheza kwa kupiga cross tu na wanamtafuta a single person. So why timu inachezaje hivyo? Yani tunamtafuta John Bocco ambaye amezungukwa na watu watatu. Unajua tukisema timu inacheza na watu watano, yes.
Na wote futi 6 6.
Wale watu yule midfield alikuwa anashuka hapa. Kwa hiyo yule ambaye tunamtafuta sisi kwa hizo cross anapigwa na watu watatu. Mmoja atafanya tight marking, mwingine atakuwa anasubiri mpira unaoanguka hapa, na wameweka option ya mtu mwingine atazunguka mpira unaoanguka pale. Hapa watu wa ufundi mlikuwa hamuoni kwa dakika hizo chache. Nakupa mfano wa kitu kimoja tu. Pampile Miayo Kazembe amefungwa jana, lakini kwenye dakika 30 alizochafuliwa kwenye midfield alijua kuna kitu kimepungua, akamwamsha Mukoko Tonombe akaongezeke kucheza na double pivot ya Kofi na Mukoko, na after there tuliona nini
hakiko sawa.
Kuna mabadiliko.
kilitokea kwenye mechi.
Ya kabisa.
Yani Yanga ile margin imeongezeka, ni ile goli la mwishoni, lakini uliona Mazembe namna walireact
Ni kweli.
Walivyokuwa wanakuja
baada ya kuwaona wale nani vile.
Yanga.
Tazama, timu ilikuwa inacheza na pivot watu wawili wa kabaji chini Simba, sio? Kwa huo wakati. Je, are they active kwenye kufanya hivyo vitu? Yani tumecheza tu kwamba tume line up tu na watu, majukumu yao ni yapi? Umeelewa?
Wanatimiza.
Hawa watu tutawalaumu, tutakuwa tunasema tu sawa dogo na nini alichoandaliwa kwenda kukifanya.
Hapo hapo umemtaja Sawadogo.
Yes.
Ameimbwa sana, ameandikwa sana, amepostiwa sana mtandaoni.
Yes.
Nikitaka kufahamu uchambuzi wako James, wewe unasemaje?
Kuhusiana na
Kukosekana na kwa Sadio Kanouté, tunamuona Sawadogo anaingia kwenye ule mchezo. Ni mawazo ya watu wengi sana ambao unaweza ukasema pengine ni mawazo ambayo kama yalikuwa yanamsukuma kocha hivi kufanya mabadiliko ambayo ameyafanya kiufundi. Ni sawa Sawadogo kwenda nje wakati ule na kuingia Jonas Gerard Mkude ambaye kabla hajaingia Mkude margin ya magoli ilikuwa ni tofauti na kile ambacho kilikuja kutokea mara baada ya Mkude kuwa uwanjani
Ahmed na wenzangu hapa, kitu kimoja mimi nimesikitika kwanza. Kwa mfano mimi huaga napendaga kile unachokifikiria, kuna wakati utakifikiria kiufundi, lakini wote hatuwezi tukakubaliana kwamba pale tatizo ni mtu fulani atoke fulani. Ile ni like to like substitution aliyoifanya, kamuingiza Jona ambaye hana match fitness, Jona ambaye hajacheza kwenye timu kwa muda mrefu, so atapass.
kabisa, na hakusafiri hata na timu katika mchezo uliopita.
Jona ni mzuri kwenye transition, kupiga hapa mpira atakupa hicho, lakini je, system yako imebadilika? Itaendelea kufanya hivyo? Ndio huu hiki ninachokizungumza ndio ufundi.
Kiufundi nini kilipaswa kufanyika katika ule mchezo?
Mimi kwangu ni studying ya kumsoma huyu, weakness yake na strengths yake ilikuwa ni nini. Atatupiga sisi kwa njia hii. Umemweka Sadio una Ntibazonkiza ambaye alikuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji mmoja, kushoto kwake anatokea Chama, alafu then kulia kwake anatokea
Ntibazonkiza au Kanouté? Ndio. Chama
Sako.
Pape Ousmane Sakho. Option yako Sako anaweza kukaa chini akaenda kupiga, huyu atakaa chini ataenda kupiga, sio atacheza kwenye half spaces. Utategemea Mohamed pamoja na Shomari waje wapande.
na Shomari. Ndio.
Wote hao wakipanda wanaenda kupiga cross kwa mtu mmoja ambaye amesimama. Hakuna mtu.
John Raphael Bocco.
Kwa nini usiopt kwenda na two attackers kama unataka kupiga long balls kwenye penalty box?
Two striker.
Ndio.
Kitu kingine kilichokuja kunistajabisha, timu ishafungwa ina goli moja chini, una viungo wawili wakabaji, una opt kwenda kumtoa yule kwenye ule wakati unaona kuna mianya kwenye defense line yako. Kama ulikuwa unataka standby mtu ambaye atasimama pale kama midfield mgongaji, defensive midfield, why not usimpeleke Inonga, alafu then Kennedy akaingia kuja kucheza na Josh kwenye eneo ambalo wao waliacha mshambuliaji mmoja.
Inonga.
Ndio.
So ameingia Jona.
Unataka kwenda kucheza kwenye system ile ile, let's pass pass. Wao wamekuruhusu, wamekuachia huo mpira. Hizi possession ndio zimetokea hata Conakry.
Conakry.
Umepiga pass nyingi, at the end watu wameshinda kwenye press. Unakuja kusema mimi sikuwa na preparation na team.
Wanakupa mpira afu wanakunyima nafasi.
Ni James Samuel na jopo la wachambuzi.
Hapa mimi kwangu wameniangusha walimu. Cha kwanza, quality ya Raja naikubali, lakini walimu wameshindwa kuistart match na wakashindwa kuwasaidia wachezaji.
Walimu, jopo la walimu. Leonard, walau kwa nusu dakika, James Samuel amezungumza kwa facts nyingi sana hapa, na bila shaka watazamaji wetu watakuwa wametosheka na kushiba na kile alichokisema. Walau kwa nusu dakika, ipi nafasi ya Simba kwenye hili kundi lao?
Yes, nafasi ya Simba unaweza kusema ni inakuwa na ukakasi kidogo, inakuwa ni na ugumu kwa sababu unajaribu kuangalia pengine anaweza kafikiri kuna punde ambazo anaweza akazipata Uganda, ila sio rahisi kwa kiasi hicho. Ana game Morocco, ni game ngumu kwake, pengine anategemea game mbili ambazo anayo yupo nazo zingine kwenye uwanja wa Mkapa, kwa maana ya game dhidi ya Horoya pamoja na Vipers, anategemea point 6, lakini ikifikia hatua unategemea mwenzako apoteze ndio uweze kufuzu, inakuwa ni hatua mbaya sana. Hutaki kufikiria mwenzako apoteze ndio wewe ufuzu. Of course.
Hizo ni hesabu za tuki waki, hesabu za vidole, tukishinda wakifungwa.
Wakifungwa no, hutaki kufikiria hivyo.
Na mechi nikwambie, mechi ya Vipers ni ngumu,
Muda umekuwa unakimbia kweli kweli,
Ngumu sana kuliko hata
ni
James.
Horoya, of course.
ngumu zaidi kwa sababu hii ni kama derby ya East Africa.
Kuliko hata
Yeah, kabisa kabisa.
Yaani wale baada ya kuja yule Bianchi hawafanyi vizuri, wana mechi takriban 4 hawana matokeo. Kufunga goli tu ni tatizo kwa Vipers sasa hivi, mpaka wanafikiria kutaka kumuondoa huyu coach.
tatizo, of course.
Lakini kuna kitu cha ziada ambacho wale wachezaji watakuwa nacho against Simba, kwa sababu ni sehemu ambayo wanaisikia, ni sehemu ambayo watakuwa na matamanio ya kwenda, ni sehemu ambayo hata kocha wao alikuwa excited sana alivyokuja Tanzania, mpaka wao wenyewe nadhani wameona wote kwamba huku ndio kuna malisho.
Yeah, of course. Yeah,
Sasa watu wa hivyo means wataenda kujitoa mara mbili zaidi.
Milton Kalisa huyo.
Robertinho pamoja na Juma Mgunda na wenzake wanapaswa kujiandaa zaidi, yani kuliko hivi walivyokuwa wanakuja.
sana kwa Vipers kuliko hata ambavyo wanafikiria.
Kwa
Manake mechi iliyopita dhidi ya Raja hawakupata maandalizi ya kutosha Simba.
mimi ni mbinu ndio zilikuwa beaten.
Lakini
Yani pamoja na quality ya Raja nakubali, lakini mbinu za mwalimu hazikuweka hata kidogo.
Sawa sawa sawa, tuhame hapo. Producer anivuta shati na kuniambia tuangalie mchezo mwingine. E bana, mabingwa wa nchi na vinara wa ligi kuu ya NBC Young Africans wamepata ushindi katika mchezo wao wa pili wa ligi ya kombe la shirikisho kwa maana ya kupata ushindi nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa walipocheza dhidi ya TP Englebert Mazembe, ushindi mnono kwelikweli. Mkeyenge, mabao matatu wanamfunga Mazembe.
Yeah, mechi ilikuwa nzuri. Uzuri wa mechi ulikuwa katika muda ambao Mazembe alikuwa naamini watapata sare ya 2-2, ndipo Yanga wakapiga goli la tatu, mechi ikaisha 3-1.
Ndio
Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri. Mwalimu Nabi kwangu mimi nasema ndio ni kama sijui nikwambie ni kitu gani, lakini Nabi bwana, kwa sababu alikuja lineup ambayo ungepewa wewe upange James, Bwa Mdogo, Leonard, hata mimi nisinge kuja lineup ya namna ile
Mimi ningeipanga hususan
kumwacha nje Aziz Ki.
ya kumwacha nje Aziz Ki afu namba 10 mweke Mudathiri.
kwenye defense. Umeona, ngoja nikwambie kwenye defense kwa sababu gani? Mi baada ya kumalizika tu ile mechi nikasema huyu mtu ni underrated. Na underrated kwa sababu gani?
Mtu yupi?
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Nondo Mwamnyeto,
Underrated kwa sababu gani? Watu wote tumeshakuwa waumini wa watu kucheza chini, yani defense lazima acheze. Hapa juu, hapa juu, hapa ni sehemu ambayo watu watapahitaji, na kucheza mpira wa juu ni tamanio. Yani sio kila mtu anataka kucheza mpira wa juu.
mpira wa juu kabisa,
Yule Bakari katika wale wachezaji wote pale ndio mtu ambaye anaweza hizi aerial battle katika 10 akawin 8.
mwenye uwezo mkubwa sana.
So why not usiende na mtu wa namna hii? Kwa hiyo Nabi aliona mapungufu yake kwenye mechi ya kwanza, akaja akayafanyia kazi kwenye mechi ya pili.
Monastiri kule. Ndio.
Hawa wawili ni bora, lakini kwa nini huyu kama ni bora zaidi hata pale juu anaweza kutupa, kwa nini tusimsogeze juu? Alafu huyu mmoja akacheza na huyu. Kwenye wakati ambao unahitaji zaidi kupata, ndio wakati ambao unaweza kupoteza.
Kupoteza.
Kwa sababu timu si itakuwa ina attacking number kwa idadi kubwa.
Ndio.
Unahitaji kuwa makini na mtu ambaye anaweza kufanya kazi za watu wawili kwenye eneo lako la chini ili aweze kusaidia.
Ndio.
Mechi ile pale mpaka inafika kwenye ule wakati ambao Mazembe wamemaliza first half bila bila. Mliona yani
First half bila bila
2-2.
2-2. Mliona kazi ambayo ilikuwa kwenye zile cross ball zote, nani alikuwa na win pale juu mara nyingi?
Bakari.
Mwamnyeto.
Alikuwa Bakari. Yani ndio moja kati ya kitu ambacho kilikuja kubadilika. Huku mbele Yanga wanacheza vizuri huku.
Lakini kwa kuongezea James, kwa kuongezea yani Hassan.
Ngoja hapo hapo.
Kwangu mimi naona kama Yanga ina beki watatu ambayo ukiitazama katika kwenye lineup Hauwezi ukaiona. Lakini kwenye kucheza alimuona Bangala unajua kama yuko sana dipu.
Of course kuna
Bakala alisogea sana ndani na
Ah, naona kama katikati alikuwa anacheza Bangala, Diki na nani na Mwamnyeto.
kitu, yeah.
Alafu sasa Mudathiri ndio akaja kucheza double pivot na Aucho.
muda alikaa juu yao.
Muda alikuwa juu zaidi.
Kuna kitu
Bangala alicheza sana pale katikati na hata kama uliangalia
Kweli?
Leonard, kama tumekufinya hivi.
vizuri.
Sawa.
Haya, twende.
Unajua napata madini kama ulivyotoka kusema hapo awali.
Ndio.
Yaani mimi na enjoy nasikiliza.
Haya,
Twende sasa.
Of
tuendelee sasa.
Nayo tupe madini yako tu enjoy.
course kuna vitu kuna okay.
Haya.
Basi sio ikawa tumeonekana tumekaa na polisi hapa.
Kitu ambacho umekisema kwamba kama vile cheza na beki watatu, unaweza ukasema katika mchezo dhidi ya TP Mazembe ndio nimeweza kuiona ile balance ya kikosi. Katika muda ambao unataka kushambulia lazima uwe na balance, kwa maana eneo la ulinzi yaani katika half space yako una uhakika wa kuwa na ulinzi. Katika half space ya kwenda kushambulia pia una uhakika na watu ambao wanaenda kujoin kwenye kufanya mashambulizi. Kwa nini TP Mazembe waliamua ku opt na cross? Kwa sababu katikati kulishakuwa kuna ukuta. Ukuta umetengenezwa na nani? Ukuta huu umetengenezwa na Bangala ambaye ameenda kusogea katika nafasi ambayo huwa anacheza Aucho na Shuabu ambao hao wote sio typical defensive midfielder kama utakuja kuangalia.
Ndio.
Aucho ana tabia za kukaba. Interception block nyingi azifanye kwenye eneo la ulinzi, anaenda kulifanyia juu.
Kabisa.
Kama alivyo Shuabu anapenda sana kumiliki mpira. Sasa ameenda kusogea mtu ambaye ni moja kwa moja ni defensing, anajua ana karata zote za kukaba. Kwa hiyo unaona kwanza kuna ugumu ambao ameenda kukusogeza katika eneo la katikati.
Ndio.
Alafu nyuma ana watu wawili ambao wote wako vizuri hata kwenye eneo wanapenda kuruka na pia wako vizuri kwenye kublock mipira ya chini, kwa maana Dickson Job pamoja na Mwamnyeto ambaye kwa sasa hivi point ambayo anayo kubwa sana Mwamnyeto ni uwezo wake, utulivu wake mguuni. Sasa anapiga pasi, anaondoa, anatoka na mali, anaenda na anaweza kupiga.
Na mzuri pia kupiga mipira mirefu.
Sasa kitu kingine sasa ambacho ni cha msingi, huyu ambaye ameenda connect bao la pili, Mudathir Yahya, faida ambayo ameweka kwenye ule mchezo ni ana uwezo, ana tenki la kwenda kufanya kukabia kwenda juu na kurudi juu kushuka chini, kitu ambacho Azizi kuna muda waga yeye anapenda kukaa sehemu moja anasubiri mpira, lakini ukiangalia Mudathir Yahya uwezo wake wa kwenda kukabia hata kule juu na kurudi kwenda kusaidia wenzake imekuwa ni bora.
Ndio.
Na ukiangalia timu Mazembe waliitazama Yanga kwenye mechi ya kwanza.
Ndio James.
Option ilikuwa ni kupiga zaidi mipira ya cross kwa sababu walijua kwamba wanawawe madhaifu.
Cross.
Lakini Yanga wakawa surprise kwa kuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kubata kwenye hiyo mipira. Lakini kingine pia alimuongeza Lomalisa. It means ukipiga cross kutokea upande wa Juma Shaban, huyu atakati ataingia kwenye penalty box, atasaidia kwenye mpira wa juu.
Kama center back.
Kwa kulikuwa na kitu ambacho kilienda kuongezeka kwa kuwa na watu ambao wana 8 sawa na wale washambuliaji wa Mazembe kwenye kugombania ule mpira. Na niliona activeness ya goalkeeper jana, hesabu zake za kutoka zilikuwa ni perfect na main, lakini mechi namna ambavyo ilikuwa inabadilika, uliona reaction ambayo kocha alikuwa nayo pia. Kwa kuna wakati ambao Azizi alikuja kuingia kwenye mechi. Unajua Azizi ukiangalia kwa jicho rahisi, mimi kwangu ndo amefunga goli la tatu.
Yeah, of course.
Aziz Ki.
Ukimsifia Mayele utamsifia na Tuisila kwenye execution, lakini Azizi kaondoka na
Tuisila Kisinda.
Beki wawili.
mabeki wawili wakati ndio wakatengeneza nafasi ya nani? Ya Kisinda. Yaani jana nimeangalia mechi ya imemlipa kwa kiwango
Nabi imemlipa
Imemlipa
kikubwa. Nimeangalia mechi ya Manchester
Leicester.
na Leicester mapema. Nimeliona goli alilofunga Jadon Sancho. Ni goli ambalo wamelifunga Yanga na Kisinda kwa maana ya nini? Yule Wout Weghorst wa Manchester.
Manchester.
Wakati Rashford ana mpira anakati, ameshapita mstari wa kati. Yeye akafanya runs kwenda kushoto. Wale wakina Faes mabeki wote wakamfuata wakaacha space kubwa ambayo Sancho alikuja akareceive mpira akapeleka kwa Bruno akaja akafunga.
Nafikiri
Kwa Yanga jana, wakati Mayele na mpira upande wa kushoto, Azizi akafanya movement kuutaka mpira mbele, akaondoka na hawa akina Simon Agustino hapa katikati, wote wakaacha space kwa nani?
Ndio.
Kwa Tuisila Kisinda akaja akafunga. Kwa hiyo kwa wakati ule unakuja kuona kwamba ni wakati ambao timu ilikuwa inahitaji pasi za haraka kwenda kule, kwa sababu wale tayari walishapunguza margin ya magoli na walikuwa na tamanio la kuitafuta sare.
Wengi huwa hawaamini Stephane Aziz Ki kuanzia bench, lakini pia Tuisila Kisinda kuingia kwake jana, wengi hawakutarajia.
Yeah. Sasa unaona hapo sasa hiyo hizo ndo substitution ambazo uwanja mzima unaitaka substitution ya Azizi.
Huyo ndo Nabi sasa.
Labda ile ilikuwa ni ya Sawadogo atoke aingie Mkude. Kocha ukienda kufanya Sawadogo Mkude, mi kwangu na kukimbia. Mwalimu ni yule ambaye anaamini kwenye kile ambacho atakuja kukusurprise wewe afu kikaweka.
Hata kama ukweli sasa James.
Ukiwapa inawezekana ikawa ukweli.
yani
Sasa margin mbona iliongezeka ya magoli?
mimi nafikiri kuna Ahmed Hassan
Kuna mawili, umesikia? Ngoja kidogo, nitarudi kwako. Kuna substitution ilifanyika ya Clatous Chota Chama, akatoka akaingia Pape Ousmane Sakho.
ya game dhidi ya Mbeya City
Mashabiki wengi sana wa Simba hawakupenda ile substitution iliyofanyika.
Yes, unaona sasa kocha hiyo. Pale ndio kocha alikuwa kwa kazini kwake.
na akapata matokeo kama utakumbuka.
Lakini Sakho anaingia anafunga.
Sawa dogo, wote toa sawa dogo. Kwanza goli lenyewe lile hata makosa sio ya kwake.
Mechi ya juzi.
Ngoja Ahmed Hassan, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye mpira unasikia Ahmed.
Mkenge bwana.
Ni jambo tunajua kwamba ni jambo, lakini
Yaani
Ndio.
mimi sababu zile za kusema kocha anasema kama Yanga jana ungewauliza Tuisila ingie wangekwambia wewe hatutaki.
Wengi. Alafu nitaka nikuulize kidogo wakati tunaongea Leonard utakazia na hapo.
hivi ya kuna yeah.
Tuisila kama hajashangilia kwa furaha.
Ah, sasa wewe utakuwa ni mchambuzi wa hisia za watu.
Oh, hisia.
Kaka tafuta nongwa kaka.
Yule ameenda mpaka kule amefanya hivi nini maalama kama yote.
Ambaye of course mi
Goli lake lile ujue limetoa watu wote kwenye bench pale wakamkimbilia. Yule Musonda ametoka mgonjwa lakini kaenda kule
Na unadhani kwa nini?
Muda pia nimemuona.
Na unadhani kwa nini? Goli lake limekuja kuiua mechi.
yeah, of course.
Imekuja kusilimu.
Limemaliza pale pale.
Kwa sababu muda ule mwenyewe Mazembe walikuwa wanakuja.
Bwana, muda umekuwa ukinivuta shati kweli kweli hapa na producer wetu Aida Mlimila ananiambia bwana
Oja.
tunavutwa sana. Bwana James na Mkenge, tumpe nafasi kwanza Leonard tuzungumzie mechi ya Mzizima Dabi, alafu mtakuja mtachangia hapo. Leonard, kuna mechi ya Mzizima Dabi ambapo kesho ligi kuu ya kandanda NBC Premier League itaendelea kwa maana ya mchezo mmoja tu. Nashuhudia Azam wako ugenini Benjamin Mkapa dhidi ya Simba. Mechi ya kwanza msimu huu iliyopita Azam walipata ushindi wa bao 1-0 bao la Prince Dube Mpumelelo. Hii ni mechi ya namna gani? Mechi imepewa hadhi na wadhifa mkubwa sana kwa siku. Ni mechi moja tu ambayo itapigwa majira ya saa 1 za usiku kwa Mkapa.
Kitu pekee ambacho ninaweza nikasema ni kwamba Azam wasiondoke na matokeo ya mzunguko wa kwanza wakaja nayo na kwenye mechi ya yes, yani wasiondoke na matokeo kwa sababu mbili zifuatazo.
Au matokeo ya laji.
Ukichukua the squad ambayo ilianza katika huu mchezo na squad ambayo itaingia kwenye mchezo wa kesho inaweza kuwa quite difference kwa kiasi kikubwa. Katikati kwenye hiyo mchezo walikuwa na Kapama, walikuwa na watu ambao walikuwa wako vizuri sana kama ambavyo wanao Simba wakati huu, naweza nikasema hivyo. Na hata weakness ambayo kulikuwa nayo Simba katika kipindi hichi kwa kipindi cha hivi karibuni imeweza kuwa solved. Mwisho wa siku naweza nikasema pia kwa upande pia wa Azam wameonyesha kitu kibaya sana kushindwa kuwa na consistency ya kufunga goli. Wamecheza mchezo wa kirafiki na KMKM kama utakumbuka dakika 120. Walifunga goli ngapi? Rudi nyuma katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Dakika 90 na
Walicheza dakika 120 walikuwa walicheza muda mrefu, yani ili mwalimu alikuwa anasema anatafuta squad na nini. Walifunga magoli mangapi? Angalia kwenye game dhidi ya Dodoma Jiji hawakupata bao. Yani katika mchezo ambao ni inaonekana kwamba Azam
Dodoma Jiji walipata goli moja, walifungwa 2-1.
Walifungwa 2-1.
2-1. Yeah, of course. Kitu ambacho naweza sema ni kwamba hata eneo lao la kumalizia kwa kipindi hichi limekuwa lina changamoto. Mimi naweza kugusa katika maeneo mawili ya upande wa Azam. Eneo moja ni wameruhusu magoli mengi ya nje ya 18. Katika timu ambayo inaongoza kufunga magoli mengi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara sasa hivi ni Azam, magoli 8 kutoka nje ya 18. Ni kwa nini? Kwa sababu gani? Kuna watu na mengi nje ya 18.
Kufungwa magoli mengi ya nje ya 18.
Yes, utakumbuka magoli ambayo yamefungwa na Coastal, goli ambayo yamefungwa na Yanga. Of course, kwa sababu gani? Kuna tatizo linalokuja ni kwamba kuna maeneo ambao wapo viungo wakabaji. Magoli mengi ambao wanakuwa wamepiga viungo wakabaji kwa maana ya Kamiko ama pamoja na Bajana wanakuwa nyuma ya mtu anayepiga shoot. Kwa hiyo wanamwachia mchezaji kuwa na space, na hata mabeki wawili ambao wanakaba kwa maana ya defensing ile line inashindwa kwenda kuanticipate, yani kugundua madhara na kugundua kwamba hapa inaweza kuwa ni changamoto. Yani Azam anakosekana mtu ambaye ataweza kukisia kwamba pale kuna changamoto inabidi nikasolve haraka. Anasubiri amfanyie marking mwingine, kitu ambacho kinaweza kuwapa madhara mara nyingi. Na kosa jingine pia ni makosa ya mtu mmoja mmoja ambaye anatokea kwenye michezo, kitu ambacho kinakuja kinawagharimu. Unakuta beki baada afanye mara moja aende kufanya marking yeye mwenyewe, anamsubiri mwenzake aje amfanyie marking. Kwa hiyo
Bwana Mkenge, Simba anaingia kwenye mchezo huu akiwa na kumbukumbu mbaya sana ya kupoteza mechi mbili kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio.
Lakini hii ni ligi kuu ya NBC Premier League na ana kumbukumbu ya kupoteza katika mchezo wake wa kwanza.
Na malizi nataka nikwambie uongezee hiyo.
Nimemalizia mzee wangu.
No.
Ni mechi mpya ambayo inacheza katika kiwanja kile kile. Mchezo wa kwanza tuliona Simba ambayo ilikuwa ni goigoi dhidi ya Azam ambayo ilikuwa iko strong. Simba akapoteza goli moja, goli amefunga Prince Mpumelelo ambaye alishangilia mpaka mwisho siku akajikutana ubujiko wa machozi analia.
Analia.
Baada ya ushindi ule Azam akafanya vitu vingi hapo katikati. James anakumbuka waliitana, labda kuna sehemu walienda walikaa wakapongezana nini.
Kwa maana James naye ni Azam.
Yani yeye anajua ambavyo kina James matukio yani
Si matukio ambayo yanaonekana.
Waliitana.
waliitana yani Azam
Yaani zile hamasa za timu, wamiliki kukutana na kikosi, wakapata
hamasa kwa viongozi wao nini, unajua.
Tuweke wazi
chakula, labda ndo wanamaanisha.
Kwanza kwanza ilianzia katika kabla ya mchezo wenyewe.
watazamaji wetu wao wanajiongeza. Ndio.
Kabla mchezo wenyewe, na wakaenda Mungu akajalia wakashinda na wakapata matokeo, na hata pia walivyoenda katika baada ya mechi ndo wakaenda kufanya hivyo vitu.
Wakapata matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo naiona mechi ambayo ni ngumu, lakini Simba labda wanataka kwenda Uganda, kwenda kucheza dhidi ya Vipers, kwenda kufufua matumaini yao.
Ndio.
Unaingiaje Uganda? Lazima una muda mwingine unataka unaitumia michezo kama hii kupeleka salamu Uganda kwamba Simba tunakuja, tulipoteza mechi dhidi ya Laja, lakini salamu zetu ni hizi kutoa kwa Azam.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huku Vipers kaeni vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naona mchezo utakuwa ni mgumu, lakini yupo ambaye ataenda kupoteza katika hii mechi.
James, muda unakimbia sana. Hesabu za Azam kwenye nafasi tatu za juu zinategemea pia kupata ushindi katika mchezo huu. Hesabu za Simba kukaa sawa sawa kwenye mashindano ya kimataifa na kusimama vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, pengine hata ndoto za ubingwa zinaanzia hapa pia kwenye mechi hii dhidi ya Azam. Unauona unakuwa ni mchezo namna gani kesho Benjamin Mkapa, Dar es Salaam?
Ni mchezo mkubwa, mchezo mzuri. Bado tena kete inarudi kwa kocha wa Simba kwenye kuamua, yuko njia panda. It's whether Vipers nguvu yake au kwenye hii gap ya alama 6 ambazo ipo naye na Yanga. Kama akishinda kesho inamaanisha zinabaki 3.
Tatu.
Na ukishinda dhidi ya Azam haiwezi kuwa mechi rahisi, lazima utoe kila ulichokuwa nacho. Azam ina wachezaji wakubwa, inawezekana wakafanya vibaya dhidi ya Dodoma, lakini always wanakuwa na ile self motivations wanapocheza dhidi ya our Giants. Haikuwa rahisi dhidi ya Yanga, tuliona mechi zile, haikuwa rahisi hata hii mechi ya kwanza ambayo walicheza na Simba, kwa sababu hawa wachezaji wa Azam wote wanajihisi kwamba wako kwenye daraja la yani ni level moja, yani ukiangalia, na ndio uhalisia.
Yanga na Simba.
Kwa hawa hawahitaji mtu mwingine awapush watapocheza na Simba, watakuwa na ile spirit ambayo unaitarajia.
Na Simba kabisa.
So wanaenda kumpa mchezo mgumu baada ya mchezo mgumu uliopita.
Sawa sawa.
Excuses za kusema sikuwa na timu na nini na nini hazipaswi kuwepo. Ni wakati wa yeye kuonyesha kwamba Simba imemaliza kazi ya usajili na ulikubaliana nao wachezaji ambao wamesajiliwa, so nao ni wewe kupanga ABCD system yako iende ikaweka. Kwa upande wa Azam hawana cha kupoteza kwenye hiyo mechi, unaweza ukasema hivyo, kwa sababu tayari walisha admit kwamba race yao ya ubingwa ni ngumu, lakini kuna mtu ambaye yuko kwenye eneo ambalo wao walikuwa inawezekana hawapendezwi kuwa hapo.
Kabisa. Wako comfortable.
Mbeya City ashawahi kuwa juu yao wakati fulani, lakini Singida amekuja pale, washagawana naye point, walifungwa kule, wao walimfunga hapa.
Big Stars.
Wanaweza wakajaribu kutaka kumtumia Simba kwa ajili ya kuwa step down Singida. Kwa hiyo ni mechi kubwa, mechi nzuri ambayo kwa Tanzania imekuwa ni burudani siku hizi, vitu baada ya vitu.
Kabisa kabisa.
Tunapumzika leo tu, kesho tena kuna mechi, kesho kutwa kuna mechi.
Kama mtoko hivi. E bana, mambo yana mamboye na mwisho una mwishowe. Kwa niaba ya wote ambao wafanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, asante sana James Samuel, Jimmy Tiger, asante sana Leonard, lakini pia Abdullah Mkeyenge, unaweza ukamwita Baba Drogba.
Amin.
Mimi ni Hassan Ahmed, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV, burudani kwa wote.